Imeramba dume, unaweza kusema hivyo mara baada ya kumalizana na beki wakati mwenye kiwango cha juu wa Lipuli FC Ally Mtoni Sonso. Sasa ataungana na kikosi hicho cha mabingwa kihistoria siku ya Jumapili. Yanga ilianza mbio za kumwania mlinzi huyo ambaye alionyesha uwezo mkubwa kwenye mechi ya timu ya Tanzania Taifa Stars iliyocheza dhidi ya Lesotho katika mchezo wa kuwania kufuzu kombe la mataifa Afrika. Sonso kwa kuwa amemalizana na Yanga, sasa anachosubiri ni viongozi wa Lipuli na Yanga kumalizana kwa ngazi ya uongozi ambao tayari wameanza mazungumzo. Na nukuu, nimeshamalizana na Yanga, nilikuwa nasubiri viongozi wangu wamalizane na Yanga Sports Club ili niweze kuondoka. Wameniambia Jumapili ndio nitaungana na klabu ya Yanga. Nimejisikia vizuri kutokana na dili hilo kukamilika. Kwa muda mrefu nilikuwa natamani nicheze timu kubwa hapa nchini kama Yanga. Nafurahi kwanza kwenda kucheza na Kelvin Yondani na naamini combination yetu itakuwa nzuri sana. Kwa muda mrefu nilikuwa natamani nicheze naye timu moja. Binafsi nafasi yangu uwanjani ni beki wakati, na pale Yanga kuna wachezaji wengi wazuri kwenye nafasi hiyo, lakini nitafanya juhudi kubwa kuhakikisha nacheza kikosi cha kwanza, alisema Sonso kwenye moja ya chombo cha habari hapa nchini. Namo mtazamaji, ikumbukwe tu usajili wa Sonso umekamilika kwa dau la shilingi milioni 50 za Kitanzania.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.